Mtazamaji wa Vipaji Online TV, tunakutakia heri ya sikukuu za Krismasi, na imekuwa ni siku tatu zenye matukio na siku tatu ambazo zilikuwa na shughuli nyingi kwa maandalizi ya Noeli na kipindi chote cha Noeli na baada ya Noeli. Na hapa Vipaji Online TV tumekuandalia baadhi ya matukio ambayo yalitukia katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba. Ila kabla ya kupata matukio, tupate neno kutoka kwa mdhamini wetu.
Dodoma City Mall ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Wanauza nguo za ofisini, viatu vya ofisini ikiwemo raba za michezo, nguo za kike ikiwemo magauni pamoja na pochi nzuri. Pia wanauza mikanda, saa pamoja na kofia, lakini pia kuna kila aina ya perfume. Wana duka lingine linaitwa Lelai Dry Cleaner. Ukifika pale utapata huduma za kufuliwa nguo aina zote kwa muda wa masaa 3 tu, na wanaweza kukuletea mpaka nyumbani kwa usafiri wao. Duka linapatikana mtaa wa Uwindini. Wasiliana nao kwa simu namba 0747840002 au kwa email yao dodomacitymall@gmail.com. Wote mnakaribishwa sana Dodoma City Mall.
Na tarehe 24 usiku ilikuwa ni misa ya mkesha ya kumsubiria kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, na misa takatifu iliongozwa na Baba Paroko wa parokia Kizuiani, Padri Mrema. Haya hapa baadhi ya matukio yaliyotukia siku ile.
Mama anazaa kwa uchungu, lakini anapozaa, atakapoona mtoto alivyo mzuri, anavyofanya, anasahau hata ule uchungu. Kwa hiyo kunakuwa na furaha mtoto anapozaliwa. Sasa huyu mtoto aliyezaliwa ni tukio kubwa ambalo limefanywa na Mwenyezi Mungu hapa duniani na halijawahi kutokea tena. Nafikiri tukio lingine kubwa kama hili, kama litatokea lingine tena hatujui, kwa maana hatupangi na Mungu, kwamba Mungu alitupenda na kutupenda sisi tumekuwa tuko kama katika giza, kwa sababu anataka tumfahamu. Ametuma manabii, lakini bado tunashindwa kumuelewa sawa sawa. Akaamua sasa, kwa sababu anatupenda mno, alete mwanaye azaliwe hapa duniani, akuwe pamoja na sisi katika mazingira ya kwetu. Hakuna anayemfahamu Mungu wakati wote isipokuwa aliyetoka kwa Mungu, ambaye ni Yesu mwenyewe. Huyu ndiye atakayetuelekeza namna ya kwenda kwa Baba. Akazaliwa.
Kwa kweli ilikuwa ni misa ya mkesha yenye kufana sana na ilipendeza sana kusubiria kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni tarehe 25, Krismasi yenyewe, kulikuwa na matukio mengi, ila kuna tukio moja ambalo lilikuwa si la kawaida, ambapo padri aliwaomba waumini washike kichwa chake ili waweze kupata baraka za Krismasi.
Karibuni majukumu. Wanakwaya, naomba hapa mbele. Baba, naomba mje msimame hapa mbele. Tafadhali karibuni sana.
Kuwa ni siku ya Krismasi ambayo tukio hilo si la kawaida, na waumini waliondoka kanisani wakiwa wamejawa na furaha baada ya kushika kichwa cha padri. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tupate tangazo la kibiashara, afu tutaporejea ndani ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi hapa Vipaji Online TV.
Dodoma City Mall ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali, wanauza nguo za ofisini, viatu vya ofisini ikiwemo raba za michezo, nguo za kike ikiwemo magauni pamoja na pochi nzuri. Pia wanauza mikanda, saa pamoja na kofia, lakini pia kuna kila aina ya perfume. Wana duka lingine linaitwa Lelai Dry Cleaner. Ukifika pale utapata huduma za kufuliwa nguo aina zote kwa muda wa masaa 3 tu, na wanaweza kukuletea mpaka nyumbani kwa usafiri wao. Duka linapatikana mtaa wa Uwindini. Wasiliana nao kwa simu namba 0747840002 au kwa email yao dodomacitymall@gmail.com. Wote mnakaribishwa sana Dodoma City Mall.
Tarehe 27 ilikuwa tena ni siku ambayo si ya kawaida. Misa ilichukua takriban masaa matatu. Masaa matatu tupo kwenye misa, na yalikuwa ni matukio mengi ambayo yaliweza kuruhusu hilo lifanyike. Na tukio la kwanza, baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo ilikuwa ni ubatizo, kulikuwa na ubatizo wa watoto wachanga, na pia kulikuwepo ubatizo wa mtu mzima, kipaimara, sakramenti ya komunio ya kwanza, ambazo zote ziliadhimishwa katika misa hii, bila ya kusahau sakramenti ya ndoa. Watoto waliobatizwa walikuwa takriban 95. Hiyo sio idadi ya kawaida kuweza kupatikana watoto aina hiyo kuweza kubatizwa. Na kando na hilo, zilifungwa ndoa 8, ndoa 7 zikafungwa kwenye misa moja, huku ndoa nyingine ikifungwa kwenye misa nyingine.
Na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana.
Baada ya ubatizo wa watoto wachanga ikafuata sakramenti ya kipaimara, na baada ya sakramenti ya kipaimara ikafuata sakramenti ya ndoa takatifu.
Mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Thomas, unampokea Elizabeth awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndiyo. Elizabeth, unampokea Thomas awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake Katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Baada ya sakramenti ya ndoa takatifu, misa iliendelea kama kawaida na maharusi waliweza kukomunika altarini. Baada ya hapo ikafuata hatua ya kusaini vyeti vyao vya ndoa. Ama kweli ilikuwa ni siku ya kufana, siku ya tarehe 27 hiyo ambayo ilikuwa na matukio mengi zaidi kuweza kushuhudiwa ndani ya misa moja. Na kutoka hapa Vipaji Online TV tunakutakia sikukuu njema na maandalizi mema ya mwaka mpya. Ila kabla ya kukuacha, tupate tamko la mwenyekiti wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani Mbagala.
Mimi nashukuru sana Vipaji TV na najivunia Vipaji TV. Kwanza ni TV ambayo ipo kwenye parokia yangu, basi tunazidi kuwapa sapoti ili muweze kufanya vizuri, na mnapounganika na Tumaini Media basi muwe watu ambao watu waitumie hii katika matangazo ili waweze kuinjilisha vile, kwa sababu TV kazi kubwa pamoja na habari, lakini inatuinjilisha. Asante.